KANU, KANU.
Na tuliambiwa kuwa hiki chama kingetutawala kwa muda usiopungua miaka 100, na tusije tukalichukulia hilo jambo vivi hivi.
Chama cha KANU kurejea tena uongozini ni nadharia ambayo utaichukulia na shauku.
Tutatoa mwanamume mmoja.
Nani alisema mimi ni mtoto?
Ni Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye ameanza kuibua mawimbi ndani ya ODM, ndio amezalisha nadharia hii ya KANU kurejea uongozini.
Chama cha KANU ni kama kinyonga. Kinyonga ana sura nyingi kuambatana na mazingira yake. Wakati mwingine atakuwa ni kijani kibichi, wakati mwingine atakuwa ni samawati, wakati mwingine atakuwa ni udhurungi, mradi tu mazingira yake yameketi vipi. Hivyo basi chama cha KANU kinaweza kuitwa PNU, kinaweza kuitwa PNU Alliance.
G7 ni watatu hawa ambao walinoa makali yao ya siasa wakiwa katika chama cha baba na mama. Sasa hisia zimeanza kuchemka kuwa Mudavadi ambaye amekuwa na taji la namba 2 baada ya kumuunga mkono Uhuru Kenyatta 2002 na 2007 alikuwa nyuma ya Raila Odinga. Huenda sasa ameamua kama si sasa ni lini kuingia ikulu.
Watu wanauliza, wanauliza, wanauliza. Nani alisema mimi ni mtoto?
Huu ni umaarufu na utikisaji ambao umechochewa kutoka nje ili uweze kusambaratisha ODM.
Uamuzi wa ICC hata hivyo umechanganya upya siasa hapa nchini. Umewakurubisha zaidi Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na si siri, wanataka watu wote waamini kwamba masaibu yao yalichochewa na si mwingine Raila Odinga. Wameamua kuwa kuweje Tinga hatokuwa rais. Hivyo wakipima iwapo mambo yatawaendea mrama zaidi, basi kwa nini wasitafute mhifadhi ambaye ataangalia maslahi yao? Na wakitupa jicho wanajiuliza nani mwingine isipokuwa swahiba wao wa zamani Wycliffe Musalia Mudavadi.
Lines that G7 is behind Musalia Mudavadi. G7 is already dead. And somebody has asked me, was it born in the first place?
Iwapo lengo la kina Ruto ni hasa kumzuia Raila Odinga, watatumia mbinu yoyote ambayo imo kitabuni na hata ile ambayo haimo kitabuni ili waweze kumzuia.
ODM!
Malumbano kati yake na Raila Odinga yanasemekana yametokana na mfumo wa uteuzi wa mgombea urais wa ODM. Pamoja na uamuzi wa ICC, huenda ikawa ndio matukio Mudavadi amekuwa akisubiri kuonyesha amekomaa kisiasa. Mudavadi anapigia upatu atakayepeperusha bendera ya ODM ateuliwe na wajumbe wa chama katika matawi ya kaunti. Upande wa Raila unashikilia njiani kupitia baraza la wajumbe huko Kasarani kama ilivyokuwa 2007.
Na Raila amesema na mimi nimesema kwamba nitaingia kule kwa hiyo boiler room tung'ang'ane.
We pigana vita, ukishinda tutazungumza.
Huyu Musalia akienda huko peke yake hawatamheshimu, lazima awe na watu.
Kwa sababu wakati Michael Kijana Wamalwa aliposhinda Raila kule Thika 1992, Raila alitoroka. Wewe ukimshinda watakutoroka.
Wachambuzi na wanaozielewa siasa za jamii ya Mulembe wanasema kibarua kikubwa alichonacho Mudavadi ni kwamba hajaweza kuziweka kura za mkoa huo katika kapu moja. Alishindwa 2007 pale maeneo kama Kimilili, Webuye yalipokataa kula chungwa. Lakini sura ya kisiasa hubadilika badilika.
Iwapo hawa akina Ruto na Uhuru kweli wanaweza kusema eti wamemwachia, eti yeye awanie akiwa ndiye mgombeaji mkuu dhidi ya Raila, basi zile hisia za kikabila ambazo huwatawala wa Kenya kila mara huenda zikawaleta Waluhya pamoja.
People have always said you are loyal, you are this. Yes, I am loyal.
Lakini ni uaminifu huu ndio wakosoaji wa Mudavadi huupalilia na kusema atasalia tu namba 2. Na isitoshe, eneo la magharibi Pia lina wengine wanaopania kuvikwa taji la magwiji wa eneo hilo na kutatiza zaidi mshawasha huu mpya wa Wycliffe Musalia Mudavadi. Lakini si mara ya kwanza kwa Mudavadi kwenda kinyume na mkondo wa Magharibi. Aliposalia KANU na kuwa makamu wa rais kwa miezi mitatu 2002, alibatizwa kama msaliti na adhabu yake wapigaji kura Vihiga wakamtupa katika kaburi la sahau.
Then I have appointed this evening my deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
2007 Raila Odinga alimuokoa alipomtuza wadhifa wa naibu kapteni. Je, ataweza kupiga moyo konde safari hii na kumpa kisogo Raila Odinga?
Mtu ambaye ni shareholder mkubwa sana zaidi sasa kwa ODM ni Musalia Mudavadi. Ukiwachana na Wabaluya, uchukue Koske, hiyo kura yako pia inapungua. Kwa hivyo Raila yuko mahali ambao tunaita catch 22.
Iwapo atawania Mudavadi, atamchukua yeyote atakayepewa, sio yule atakayemchagua au kumpendekeza. Na ninaona mimi kuwa yule atakayempendekeza hawezi kutoka sehemu za magharibi, hawezi kutoka mkoa wa magharibi, hawezi kutoka Nyanza, hawezi kutoka Rift Valley, atatoka Kenya ya kati.
Wycliffe Musalia Mudavadi ana uwezo wa kubadili sura ya siasa za Nyanza na Magharibi, lakini atazielekeza wapi?